Hello, hello, good morning. Ama ni good evening kwenyu, ama ni good afternoon. Alright. Hapa kwetu ni midday, ni midday ndiyo kuamka. And I am so grateful and I am so thankful to God kwa kutupea siku njema, siku mzuri. Yeah, siku mzuri sana. Yeah, so tuko kwa Kibet Bonoko. Yes, and our only, one and only officer wa IPOA, Dennis, IPOA Dennis. Oh my goodness. Oh my goodness. Ebu niambieni hapo hivyo, utakomenti hapo chini. How do you think the process is processing? How do you think the process is processing? Huh? This is so amazing and nasikia tu kufurahia Mungu kwa yote namshukuru Mungu kwa sababu kwa yote hii ilikuwa ni maombi yetu. Yani ilikuwa ni maombi yetu hii kitu iweze kutendeka na Mungu aweze kututendea, maanake Senior David ameteseka kwa muda mrefu na he is a very hard working man, huwa anajituma kabisa and hata akiangukia kwa mikono mibaya he always make sure that he never give up. Senior Dave, congratulations na Mungu akuonekanie. Mi nilisema at the end of the tunnel kutakuwa na mwangaza. Wacha tuseme Mungu ni mwema. And also kuna kitu moja niliwaambia. Huyu anaitwa nani huyu? Huyu Officer Bonoko. Nilimwambia huwa anatuambia maneno bila kutuambia anatuambia ukweli. Niliwaambia from the day one tulimuona kule, from the day one tulimuona. Na nikasema he's telling us the truth without telling us he's telling us the truth. And now it is confirmed with the IPOA officer Dennis. Okay? Alimwambia awache kukua kama intelligent fool. Ehe, hii I think ndio kizungu mzuri. But mimi nilisema, yani this guy he's very stupid and very foolish. Eh? Anasema ukweli tena anarudi tena anasema si ukweli na tushasikia ukweli. Nao hatajua ajui. Kumbe hata TV waliiba. Unajua hiyo siku nini si kushikanisha. Hata TV waliiba, TV ya Senior David. Nakumbuka the guy wakati waliingia na Master Key. Na mbona hiyo hajatajua mpaka Master Key? Kwanza hiyo tena hiyo ni kesi nyingine hiyo. Kuingia kwa mtu na Master Key. Wakati waliingia kwa Senior David na Master Key, alikuwa anakalia ile kiti anasema, angalia hii kiti, angalia hii kiti, mpaka anakaa hivi, mpaka anasema hii kiti ni mzuri sana. Kumbe kazi yao ni ya kuiba na kuua. Yani they are very crazy. They are very hey, yani mimi nashangaa mtu wakati unafanya nini madhambi, unajuaga hii madhambi siku moja itawekwa pale juu uweze kuonekana na ulimwengu yoyote how stupid you are. Na kitu moja pia mimi nafurahia sana and I thank God for that. Bravo alisema waliiba dhabihu pale mlimani 350,000. But let me tell you, hizo pesa waliiba 350. I am thanking God. Kuna wakati Pastor Nancy alisema hizo pesa zikiwachwa kule mlimani, I think ni mafani walikuwa wanaulizia pesa kama hizo zikiachwa kule mlimani alafu sikuje sichukuliwe na mtu. Na Pastor Nancy alijibu watu vizuri na akasema hizo pesa ukiweka pale usiwe hata na ile kufikiria ni nini itafanyika na hiyo pesa. Unaachia Mungu, Mungu ndio atafanya, yani Mungu afanye vile anataka nazo. Yule mtu atakuja kuchukua. Kama alikuwa ni mtu labda alikuwa na mashida nyingi na Mungu ameona mbariki na hizo pesa, itakuwa sawa. Lakini unaona watu kama hao ni magaidi, waliona pesa mahali imewekwa, wakatumia nguvu zao za giza, wakaenda wakaloketi zile pesa wakachukua. So that mean wanachukua mashida za David zote zote. Are you getting me? So hatuwezi tukasema hey, Bravo mbona alienda kuchukua hizo dhabihu? No, we can't complain. We are thanking God. Kwa sababu this is why you are seeing now everything Itawaendea mramba. Everything itawaendea mramba. Huyu anaitwa nani huyu? Nani? Kina OCS wote watanazwa. Bravo mwenyewe itamkura. Wote watakurwa kwa sababu hiyo pesa vile walienda wakachukua ni mashida zote za David walichukua. Ile mashida zote David amekuwa akipitia, so they are going to nini? Yani they overtook it. Si walishachukua? Si ati kwamba ati wataenda. So already wameshachukua mashida zote za David na watayapitia mambo ambaye hawajaiona maishani mwao. Alright? Ndio unaona hata Kibet yeye mwenyewe ati uko na namba ya, kwani uko na namba ya bibi yangu? Anafaa kukuwa na namba yangu tu peke yake. I am only the man. I am only the man. Huyu ajui, these are very intelligent IPOA. Already ndio wamfikie pale kwa ile ofisi ya Bonoko. They already have investigated. They have already gone the miles to know the truth and to know everything. So hii si kitu ambayo imekuja tu suddenly, like wameenda tu pale kwa ofisi ndio wajue kweli. So huyu ni mtu very stupid sana. Yaani wameenda mpaka kwa ile nyumba, wasachunguza, wakapata mpaka pesa ambazo ziliibiwa. No, no, not the pesa. Yaani zile vitu ziliibiwa. Na kuna kitu moja pia niliwaambia, vitu za David hazitawahi potea hata kitu moja. Na mnakumbuka ile wakati mwingine Chorea alikuja akaiba kila kitu mpaka malaptop na akapeleka kwa mama yake. What happened next? Senior David walienda, walizipata zikiwa tu zimekaa hapo hivyo. Kwa nani? Kwa mama Chorea, kila kitu iko tu hapo hivyo. You see now God. This is God that we always serve and God that we are always now praising today and tomorrow and forever. Okay? So now hiyo naye sasa ni TV imepatikana. Walienda wakaiba TV ya 53 inches. Now see their life. Who is crying? Hata huyo wife ni very nini? Yani saa zingine unakaa na mtu tu na unajua mtu huyu ni muuaji, mtu huyu ni mtu muragai, ni mtu ananyanyaza watu, and you are still staying there. You are still staying there. Mimi huwa ninasema wakati wote, hata huwa ninaomba Mungu. Ninajua I'm not perfect and I know my partner might be not perfect. But if I know that yule mtu ambaye nitakutana naye kwa maisha yangu ni mtu ambaye ataenda kunyanyasa watu ama mtu anafanya mambo mbaya, Mungu, usikubali huyo mtu hata afike karibu na mimi. Kata miguu yake ama ukate yangu nisifike kwa ule mtu, kwa sababu I will not tolerate and I will not allow mtu ambaye ananyanyaza watu wengine. Haiwezi ikakua. Sasa nao Kibet, utajua haujui, manake nao all your evil deed imeshajulikana. All your evil deed ishajulikana na utajua haujui. Kuna hiyo msemo ati utajua haufanyi haujui, mpaka unatetemeka, yani mpaka umechanganyikiwa. Na hivyo umechanganyikiwa, hata the chain yako yote wamechanganyikiwa. Yani Bravin was just chilling. Ni Bravo. Sasa amekuwa Bravin. Bravin, Bravin, Bravin. We are seeing things. We are going to testify. We are going to see things. And we are still seeing things. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, wacha tuseme. Kama sio Mungu hata sijui tungekuwa wapi, but Mungu atatutetea na ataendelea kututetea na atatetea our King David. So we continue praising God. Wacha waende wakaosee jela matendo yao yote. Mungu ameanza kutetea zile damu ambazo zimepotea. Ameanza kutetea wale watu wamekuwa wakinyanyazwa, hata kama wako kwa shimo. Hiyo damu yao lazima inaendelea kulilia justice. So now it is God's time now to revenge. Time yao imeisha. Wamekuwa wakifanya vile wanafanya, wanaona wako na power, wanafollow maoda zao za ujinga, but now it is God. Bravin, hata we mahali huko, Mungu atakunasa. Hata ukijaribu kutoka nchi ya Kenya, hautaweza hata kwenda hata Uganda. God is going to cut your feet.
Utakaa mahali watakupata IPOA vizuri.